Jogoo wa mchana.
Jogoo kama jogoo. Jogoo wa leo ni wa Mziki Friday, kwa hiyo unawika kiasi, mziki unazungumza. Mziki unaongea tunasema.
Mziki unaongea. Kuna kitu kimoja ambacho Dina nataka nikizungumze leo, hususan sisi vijana ambao tunatafuta kwenye maisha.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Maisha tunawatafuta haya ni mazuri sana endapo utajifanyia tathmini, lakini haya maisha ni mabaya sana endapo utakumbatia watu ambao sio sahihi, ambao wanaendana na wewe huenda.
Mhm.
Dina, kuna watu wameumbwa wanataka kukutoa wewe kwenye reli tu.
Mhm.
Kuna watu wako special hapo ulipo sasa, wanakuchekea, wanakufurahia, wanakupigia makofi, wengine na vigelegele wanakupigia, ukahisi labda wote wanakupenda, lakini kuna watu wapo kwenye kutoa wewe kwenye reli tu.
Mm.
Na japo mwenyewe kama hujawajua, mimi naomba nikujuze leo, msikilizaji wa Uhondo, wanataka kukutoa kwenye reli.
Mhm. Wanakutoa kwenye reli.
Dina, kwenye njia za maisha wewe unatafuta, hujui njia zako unazotafutia. Saa nyingine unaaswa, unapambana, unapita njia ambazo zina miba, lakini mradi tu unataka kufanya nini ufikie malengo yako. Lakini kuna watu anataka kukutoa kwenye reli kwa namna moja ama nyingine. Dina, leo kuna mtu anataka ajifanye karibu na wewe, awe karibu na wewe, kumbe yupo pale kwa sababu kukuchunguza, kukujua wewe unafanya nini, au kitu gani ambacho kinakufanya wewe heshima mjini ufanye nini uipate, au kitu gani ambacho kinakupa wewe nini jeuri mjini, au kitu gani ambacho kinakufanya wewe utambe pasina wewe kujua. Na inaweza kawa mwema sana, ukahisi huyu mtu ni mwema sana kwangu, ukahisi kwamba anakuonyesha upendo kile ina upendo, lakini kumbe mwenzako ndo kwanza cha kubimbi.
Mm.
Amekuja kwenye maisha yako kuja kuchezea na danadana, amekuja kwenye himaya yako kuja kukuchezea akili yako tu, akutoe kwenye reli.
Mm.
Ndio utaposhangaa madhila na madhila na kukuta. Utaposhangaa mambo yanakusonga ya ajabu ajabu, ambayo maana mtu aje akikuchukia Dina, chuki inakuwa roho mbaya.
Mm.
Chuki ikizidi sana kwa roho mbaya, roho mbaya inakwenda kwenye uchawi.
Na pia huwezi kujua mapema.
Huwezi kujua mapema mpaka utakapoharibikiwa au mpaka utakapotokea jambo.
Mm.
Mtu anapotaka kuchukia anakuja na njia nyingi. Anakuja na njia nyingi sana, anajichekesha ovyo kama vile kapata leo tenda kupeleka watu kupika sehemu labda chapati na maharage, anajichekesha ovyo, anaifanya hivi, anafanya kupenda.
Mhm.
Kumbe huyu mwenzio kaja pale kwa sababu lengo moja tu, aje akuteketeze. Sasa tutathmini sana, tujifanyie tathmini kubwa sana hawa marafiki zetu tunaokaa nao. Hawa watu wa karibu ambao umewakumbatia. Hebu jiulize hapo, watu wa karibu ambao umewakumbatia, ni kweli watu wa karibu wa kwako kweli wa karibu hao? Au umekumbatia mibuyu tu iliyoota pale Coco Beach? Au umekumbatia mashetani au umekumbatia?
Mm.
Hebu kaa chini jitathmini. Kwa sababu unaweza kushangaa kila siku mambo yako yanaharibika, kila siku wewe unakuwa mtu wa Kosovo, unakuwa kila siku mambo mtu mbinu zako unazozipanga hazifanikiwi. Kumbe watu uliokumbatia ndio wamekuwa kigezo namba moja cha kukuharibia wewe mambo yako, cha kukutolea wewe kasoro. Unashangaa tu unasushua hili, unashangaa tu linatokea lile, unashangaa yule wewe yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, bila wewe kujua.
Mm.
Bila wewe nini kujua, kwa sababu hata wewe mtu wa nje hawezi kukushutumu bila kupata information kwa mtu wako wa karibu.
Mhm.
Kwa hao sasa anakuuza wewe unasema kwa binafsi Mayuda, maana kuna marafiki Mayuda ndio wao tunasema.
Anakuuza. Anakuwa huyo Yuda sasa.
Wewe binafsi unaona kwamba mimi niko sawa. Unaona unasema mimi sina shida, mbona namwamini huyu, namwamini huyu. Kumbe katika hao unaoamini hawa ndio unakumaliza. Tena unamalizwa hivi hivi, unamalizwa huku unapulizwa kama panya. Mwingine anakuwa shadi AC namba 16 ikupulize vizuri, ili mradi tu wewe upotee, ili mradi tu wewe uangamie. Hakunaga anayemwona mtu mwema anaishi anafanikiwa akampenda mafanikio ya mtu. Huyo aliokuwa naye hapo, jitathmini sana, jiulize sana, tena jiulize mara mbili. Tena ikiwezekana kamtolea hata afanyie hata misa ya kujua kwamba huyu mtu mbaya. Nenda hata kwa shehe usome kisomo, akubainishe tu Mungu kwamba huyu mtu nini, mzuri kwako au mbaya kwako. Unaona vizuri? Watu msikae kimasiala Dina, msikae kimasiala katika vitu ambavyo vinatumaliza sasa hivi ni watu uliokuwa nao. Watu uliokuwa nao ndio wanakumaliza. Watu uliokuwa nao ndio wanataka kujua information zako. Watu uliokuwa nao ndio wanaenda kukubeza sehemu. Hakuna mtu Dina anaweza kusema sehemu pasina kupata information ya mtu aliyokuwa na karibu au pasina mwenyewe kuongea.
Mm.
Lakini kuna watu leo mambo yenu yote kwa nje. Kuna watu leo mnazalilika. Kuna watu leo unashangaa tu mazobezobe yanakusonga.
Kuna mtu ashakusimulia.
Mazobezobe yanakusonga. Kumbe wewe unajihisi uko sawa, kumbe wenzako nje wanakucheka, wanakugonga nini? Kisogo. Wanakuona wewe saa mbovu, wanakuona wewe nyanya masalo. Unaona vitu zinatoka Ilula zinakuja da.
Ndo hayo manyamasalo.
Kwa sababu nafsi moja, ukakai chini ukajitathmini kwa watu ambao uko nao. Naomba niongee neno kubwa sana. Neno kubwa sana Dina, lina formula ndefu.
Mm.
Tujitathmini sana na watu tulio nao. Kuna watu leo unahangaika, unapambana, umenunua gari, una maisha yako mazuri, unapambana mpaka kichumba chako, lakini kuna watu wako nyuma yako. Usijua wote wanakushangilia. Tena kuna wengine ndio hodari kuwajaza watu kwenu. Unawajaza watu kwako kibao, utanunulia hiki vinywaji, mtakunywa, mtakula. Huwezi kujua katika hao 8 au 7 waliokuwa nao, nani mtu kweli pale kwako. Nani pale anapenda wewe ufike vile na msherekee vile siku zote wewe una maisha hayo ili azidi kuenjoy kunywa anavyokunywa anavyokula. Lakini kumbe kuna mtu yupo pale informer. Kuna mtu pale yupo yeye kwa sababu ya kukuharibia wewe maisha yako tu.
Kuna mtu kakaa hapo hatari. Unaona mwingine anasema kata kata jeupe kwa sababu ya roho mbaya, maana roho mbaya imemtakatisha hadi mwili. Mwingine anashangaa huyu vipi mbona anenepi? Kumbe kwa sababu anaona choyo yale ambayo unayafanya. Kwa kaa chini, jitathmini. Kaa chini, huenda asikutokee leo, yakakutokea kesho. Na huenda amekutokea hujui, basi mimi nakusanua. Mimi nakusanua. Maisha sasa hivi Dina yamebadilika. Bora ukutane na simba atakuonea aibu, unaweza ukapona kuliko mwanadamu mwenzio. Mwanadamu mwenzio
So nasema simba unaweza ukajifanyisha umekufa.
Akapita, lakini sio mwanadamu mwenzio. Mwanadamu mwenzio anakuteketeza hapo hapo.
Atakumwagia maji uamke tu.
Hapo hapo mwanadamu mwenzio anakumwagia kopo la maji kweli, amka utazinduka tu. Na si ajabu anaweza akachukua bakora akakupiga mkwaju ili uzinduke. Lakini tuwakae makini sana na wanadamu. Tukae makini sana na wanadamu ndugu zangu. Wanadamu waliko tayari kufanya wewe hapo wewe tambirecho. Usiwe mtu mbele za watu. Yuko tayari kukushusha hapo ulipo. Mungu amekupandisha, lakini mwanadamu ana daraja huyo, mimi nakwambia. Fitina zake akizipiga, maana anaweza akachanganya la ukweli na la uongo, la uzushi na la kuambiwa, akajumlisha akapata bomu zaidi hata ya Gongo la Mboto au Mbagala, ukalipuka. Kwa sababu nafsi moja. Kuna watu tunapenda kukumbatia watu, tuwe makini na watu, tujiweke mbali na watu, jifanyie tathmini, ulionao ni watu wako sahihi kweli, ulionao ni watu ambao je mnaenda kwenye mnaendana, lakini mnakaa na mtu ambaye unajiongeza tu. Ni vyema mtu Dina akwambie unalinga. Ni vyema mtu akwambie analinga, ana story na watu, inapunguza maadui.
Inapunguza msongamano pia.
Msongamano pia, hata wa COVID unaona vizuri unapunguza. Lakini leo hii unakubali kila mtu unamkumbatia, kila mtu unamkumbatia. Jamani, huruma yetu kukumbatia watu ndio wanaotuumiza, ndio wanaotuteketeza. Unaona, usishangae vigelegele vingi, ukajua vigelegele kila vigelegele vya furaha, wengine viko msibani jamani. Msibani tu vina misiba napiga vigelegele. Usijue kila kigelegele cha kusherekea. Kaa chini, jifanyie tathmini. Nakwambia hapo ulipo sasa hivi kuna watu nyuma yako wanataka kukutoa kwenye nini? Kwenye reli. Watakuzushia lolote lile, chochote kile watakisema, kiwe na ukweli kiwe na uongo, pasina kukaa na Mungu karibu, pasina kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako, pasina kukaa Mungu kumuomba, ndugu yangu unateketea.
Ndio. Kweli.
Unateketea, maana utakuwa una jicho la tatu sana la kumuomba Mungu katika haya ninayosema ndio uweze kuyabaini. Maana mengine hayaonekani katika macho ya kawaida, yanaonekana katika macho ya ulimwengu mwingine.
Kweli.
Unaona vizuri. Lakini sasa yote ukiwa na Mungu karibu, utakuja kushangaa ili jambo la kwako linakuwa kama vile mlenda tu, au unakuwa kama vile supu ya mapupu, kwa sababu tayari una Mungu ndani yake, tayari una kitu ambacho unakiweka mbele, Mungu anakubainisha.
True.
Lakini hawa watu, kuna watu hawapendi kumwona mtu anaishi, mtu anafanikiwa. Kuna watu wako kwa sababu kuandama wao tu ufeli maisha yao.
True.
Kuangalie sasa, tuangalie sana, tuangalie sana, tuangalieni sana ndugu zangu.
Kweli, kweli. Kweli.
Leo nimeona niongee kitakatifu, tuongee, tuangalieni sana.
Sawa.
Utakuja kulia na mito.
Eh?
Utakuja kulia na mito. Utakuja kujiona kama vile mkosefu katika wakosefu, kumbe wala utatizo uliwaweka, uliwafuga ya mambo.
Ndio.
Ulikuwa na njia nyingine mbadala ya kuyatatua mambo mapema. Unaona vizuri? Mtu asiokuwa na umuhimu na wewe, achana naye.
Piga kule, tupa mbali.
Achana naye. Unaona, angalia hata mtu anaenda kuzoea kwa haraka haraka. Mbona huyu anataka kunizoea kwa haraka vipi? Si ajabu huyo ndo tayari uwe katumwa. Maana mtu hawezi tu dakika mbili swebe umekutana leo kaka kaka nyingi, blow blow nyingi, unaona vizuri blow hivi, blow gari yako nzuri, blow umefanya hivi, blow kanzu yako umenunua wapi? Atakuuliza mwisho siku atakuuliza ni box umenunua wapi?
Ndio anapokuwaga.
Ndio anavyokuaga.
Anakuchimba.
Anakuchimba kama anachimba mzizi wa muhogo. Sasa leo muangalie chini, muangalie hawa watu ndio wanaotumaliza swebe. Watu wanalia, kuna watu leo wako kwenye reli, wametolewa kwenye reli.
Kweli.
Wametolewa kwenye reli, wametolewa, unaona tena kwenye nyota tena.
True.
Wametolewa kwenye reli kwa sababu watu ambao mlikuwa mmewakumbatia ndio wanakuumiza. Kuna wengine wanatoka pale huwezi kuamini, wanapenda tabia za kupigana nini, kupigana daladala maneno, anaenda anageuza maneno ya juu chini, ya chini juu. Unapotea swebe. Unapotea. Unabaki wewe mtu kila siku wewe ufiki malengo. Alafu kitu kibaya kabisa ikishakuja jamii kukuona mtu nini tofauti, bora upewe radhi na wazazi wako utaomba thamani kuliko radhi kupewa na wananchi.
Da.
Radhi ya wananchi wewe utajuta mji, utachimba shimo uombe shimo uchimbe uingie.
Amewika, ameliacha jambo.